Kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokuwepo tena kwa penzi la Rayvanny pamoja na Paula, couple ambayo ilipendwa na wengi sana, na pia watu wengi walitarajia kuona wawili hawa wakiendeleza ubalao kwa kipindi hiki ambacho Paula yuko Bongo, yuko Dar es Salaam. Aliondoka kwa takriban miezi 5 na alivyorejea kila mmoja akasema ni muda sasa wa simu kutokukaa bila bando, kwa sababu wataendeleza tena mashambulizi yao. Lakini imekuwa sio, na kila siku tulikuwa tukipata maswali kwamba inakuwaje, mbona Paula na Rayvanny hawaonekani tena na issue nyingine kama hizo. Lakini baadaye pale ambapo Juma Lokole alikuja kutuambia kwamba Rayvanny na Paula, Paula amerudi kwa sababu ya hali ya corona kutokuwa shwari kule Uturuki. Kwa hiyo amerudi, sio kwamba ataendekeza bata, hapana, ni kwamba bado masomo ataendelea nayo, wataendelea kusoma online na issue nyingine kama hizo. Kwa tukajua labda Rayvanny amempa muda Paula wa kusoma zaidi, kama kuonana wataonana, lakini zaidi apige kitabu. Lakini mbona Paula anaonekana akiwa na marafiki zake sehemu kadha wa kadha za starehe, kwa sababu wiki iliyopita alionekana akiwa Zanzibar, sasa hivi pia anaonekana akiwa sehemu kadha wa kadha akiwa anajivinjari na marafiki zake na sio kuwa na Rayvanny, na sio kuwa na Rayvanny. Sasa kitu ambacho kimeshangaza wengi, hata mimi pia ndio kitu ambacho kimenisababisha nije hapa nikwambie, ni kuhusiana na posti zake Paula alizoziachia kupitia kwenye Snapchat yake. Kwenye Instagram amenyamaza, ila tu alichokifanya wawili hawa kupitia Instagram page zao, wameweza kufuta picha zote ambazo walikuwa pamoja. Ukienda kwa Paula amesafisha akaunti yake pale kwa kufuta picha zote ambazo aliwahi kupiga na Rayvanny. Lakini pia ukienda kwa Rayvanny amefuta picha zote ambazo aliwahi kupiga na Paula na alizokuwa ameziposti pale. Kublock bado hapo hawajamblokiana kama ambavyo kipindi kile walifanya, lakini tu kithibitisho hiko kutokana na pamoja na maneno ambayo Paula ameandika kupitia kwenye kupitia kwenye Snapchat yake, ni dhahiri kabisa kwamba wawili hawa kwa sasa hawako pamoja. Sababu ipi iliyoachanisha hatujui. Harmonize amehusika humo, pengine labda Rayvanny hakupenda kabisa kuona kwamba Harmonize anaendelea kumsumbua mama nani, kumsumbua mama yake na Paula. Pengine aliona ni watu ambao wanapendana, na pengine labda Rayvanny hakutaka kuonekana kwamba yeye ni kwazo kubwa sana la kutorudiana kwa Kajala pamoja na Harmonize, hivyo akaamua kuachia ngazi, kwa sababu sitaki kuamini kwamba Rayvanny amemwacha Paula kipindi ambacho Paula bado alikuwa hajarejea. Naamini kwamba haya mambo ya kuachana labda yametokea kipindi hiki ambacho Paula yupo huku Bongo ama amekuja Bongo. Sasa nisiongee mengi, ngoja nikupitishe katika jumbe chache ambazo Paula ameziachia kupitia kwenye Snapchat yake. Kwanza aliandika huu ujumbe wa Kiingereza siku ya jana ambao amemaanisha kwamba sijui nani alikuja na msemo kwamba maudhi ni baraka, kwa sababu hauna ukweli ndani yake. Ukweli ni kwamba maudhi ni kama kuvunjika kwa trust, yani kuvunjika kwa ule uaminifu na bondi, na inapelekea hata kupoteza urafiki, familia, hakuna baraka zozote kwenye masikitiko. Yani akimaanisha kwamba kuna wale ambao walikujaga na ule msemo unaosema kwamba maudhi ni baraka. Yani maudhi yoyote ukiudhiwa basi kwamba yani every disappointment is a blessing. Kwa hiyo anakuambia kwake hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hakuna ukweli ndani yake. Mtu unapoudhiwa mara nyingi sana hiyo si baraka, kwa sababu inakuwa inavunja trust. Mtu anapokuudhi uaminifu kwake unakuwa unapotea. Yani zile bond hazipo tena. Inapelekea na uaminifu ukifa, ina maana hata unapelekea urafiki, familia, vile vile vinakuwa ni hakuna chochote. Kwa hiyo hapo inakuwa hakuna baraka zozote zaidi tu ya masikitiko. Ni kwa nini ameandika hivyo? Haikuishia hapo. Kuna hii nyingine ambayo ameiweka kwenye Snapchat yake Paula, imeandikwa hivi: wengine ni wagumu mno kusahau, muwe makini na vitu mnavyotufanyia. Kwa maana kwamba yani watu wengine ni wagumu sana mno kusahau zile fadhila ama lile huba ama yale mapenzi ambayo anakuwa anapewa kipindi kile ambacho yupo kwenye mahusiano. Matokeo yake mnakuja kuachana, mtu anakuwa anaumia. Kwa hiyo anakuambia wengine ni wagumu mno kusahau, kwa muwe makini na vitu ambavyo mnatufanyia. Kwa hiyo utakumbuka pia kwenye mahusiano yake Paula na Rayvanny yalivyokuwako. Paula alikuwa ni mtu ambaye ana furaha sana, kuvaa sare wanavaa, kutoka sehemu kadha wa kadha wanaenda. Yaani walikuwa ni watu ambao wana furaha ukiwaona pamoja, na ni vingi sana ambavyo Paula alifanyiwa na Rayvanny. Hata kwenye ile birthday yake ya mwaka jana tuliona namna ambavyo Rayvanny aligharamikia. Tukaona ikaja birthday yake Kajala, tukaona namna ambavyo I mean Rayvanny ameplay part kubwa sana pale. Kwa kuna vitu vingi sana vikubwa amefanyiwa, na ndio maana anasema inakuwa ni ngumu sana kusahau katika kipindi hiki ambacho yule mtu hayupo. Matokeo yake mtu unakuwa unaumia. Kwa ushauri wake ni kama anashauri kwamba mtu unapokuwa kwenye mahusiano na mtu basi ujitahidi sana kutokufanya mambo makubwa. Kwa sababu utakapoondoka utamwacha huyu mtu na kidonda sana. Kwa maana kwamba inakuwa ni ngumu sana kusahau vile vitu ambavyo ulikuwa unafanyiwa, na unajikuta sasa uko peke yako, unajiuliza sasa nitakuwa navipata wapi tena. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana zaidi ya maumivu. Kwa hiyo ameweza kushare vitu hivyo Paula kupitia kwenye Snapchat yake, na ukija ukijaribu kufikiria kwa makini zaidi kwamba ni wapenzi gani ambao hawajaonana tangu Paula aje Dar es Salaam ni kama mwezi sasa unakatika na hatujawahi kuona wakiwa pamoja. Labda wanaonekana, I mean labda wanatoka ila tu wameamua kustay low key, lakini kweli kabisa hata wale wadaku wadaku wasiweze kunyapia nyapia vya chini chini na kutuvujishia habari. Watu wengi sana wamegoma kuamini hilo, wanafikiria kwamba watu hawa tayari walisha achana kabisa na ndio maana pengine hatuwaoni wakiwa pamoja. Na hata huu ujumbe wa Rayvanny, I mean hata ujumbe wa Paula unaashiria kabisa pengine wawili hawa hawako pamoja kabisa kwa kipindi hiki. Je, wewe naye unafikiria hiki hiki ama uko tofauti na mitazamo ya wengine? Yeye amethibitisha hapo, Paula anakuambia kabisa kwamba yani ule msemo wa kukwambia kwamba eti maudhi yana baraka, hapana, ni uongo kabisa, kwa sababu mtu anapokuwa anakuudhi automatically, yani kabisa kabisa ule uaminifu unapungua, kama ni upendo unapungua, hakuna baraka yoyote. Na uaminifu unapopungua, upendo unapopungua, ina maana yani kuna kila kitu kinavunjika, hakuna urafiki tena, hakuna familia tena, zaidi ya masikitiko tu. Kwa hiyo hakuna baraka wala nini. Huku anakuambia kwamba muwe yani ni, yani yeye, yani tuseme ni mgumu sana, yani watu wengine ni wagumu sana kusahau vile vitu ambavyo wanafanyiwa. Kwa wanashauri wengine watu, yani watu wawe makini sana kwa vile vitu ambavyo wanawafanyia wapenzi wao. Ndicho kitu alichokimaanisha. Sababu yeye alivyoandika kwamba ni wengine ni wagumu mno kusahau, muwe makini na vitu mnavyotufanyia. Kwa inalenga direct kwenye mahusiano yake na Rayvanny, vile vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa ni vigumu sana kuvisahau kwa kipindi hiki ambacho hayuko sawa na mwenzie. Je, unaamini kwamba wawili hawa watakuja kurudiana, ama unaamini kwamba hakuna ukweli juu ya hiko kitu ambacho amekiandika yeye Paula, ama ni nini? Na ni kwa nini kama ni kweli wapo, kwa nini wasionekane? Hata kama ni vile umerudi sawa, unataka kupiga kitabu, lakini jamani hata dakika mbili, hata ile kupanga tu timetable. Unajua mwezi huu wangapi alorudi? Watatu, amerudi mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 8, ni muda mrefu sana. Pengine ni kitendo tu cha kupanga kwamba tunaonana labda kwa mwezi mara moja au mara mbili. Sidhani kama ita affect nini masomo yake, kwa sababu kuna kipindi pia ambacho anakuwa hana vipindi, labda pengine weekend na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa wengine wanajiuliza kwamba kama Paula ameachana na Rayvanny, anatakiwa kurudi shule mwezi wa 8, ada tena atalipa nani? Kwa sababu asilimia kubwa ya Rayvanny alikuwa anashirikiana na mama yake Paula kulipa hiyo ada. Sasa hivi hawako pamoja. Je, kitu gani kitaendelea? Ama ndo vile tena hatasoma Uturuki, atasoma vyuo vya hapa hapa ndani. Na kitendo tu cha Paula akijiloga akasoma vyuo vya ndani hapa, ndivyo watu wengi sana watakapoanza kuspread hizi habari na kusema kwamba ni kweli Rayvanny hakuna alichobakiza kwa Paula. Sababu from nowhere tu hauwezi ukaendelea kumsomesha mtu ambaye unajua kabisa hakuna future huko mbele. Sababu alikuwa anawekeza akijua kwamba mapenzi yao yataendelea, atakapomaliza kusoma ataoa, lakini tumezoea kuwaona wakiachana na kurudiana. Je, katika hili kubwa kuliko na Paula anadhihirisha hivi kabisa, je, kuna kitu kweli hapa kilichobaki? Je, wanaweza wakarudiana hawa watu? Kwa kweli hakuna mwenye uhakika huo, na kila mmoja imebaki masikitiko kwa sababu hakuna aliyeamini kama hili jambo linaweza likatokea hivi. Je, Harmonize amehusika katika kumfanya Rayvanny asiendelee na Paula? Pengine labda ameona mambo fulani fulani hivi kwamba itakuwa ni kama dhambi fulani, sababu na anajua kabisa kwamba Kajala hawezi akarudi kwa Harmonize ikiwa mtoto wake yuko na Rayvanny. Kwa hata kama Harmonize alizungumza vile kwamba ni utakaporudi wewe, mimi Rayvanny atakuwa kama mtoto wangu, kama atakavyokuwa Paula mtoto wangu, kwa labda yeye kwake imempa wakati mgumu na pengine ameamua kufanya vitu kama hivyo. Anyway, achilia comment yako kuniambia kwako umetazamaje, umeelewa kama hivyo ndivyo tafsiriwa ama tu ameandika ujumbe kuwafikishia tu hadhira, ila sio kitu ambacho kina relate na maisha yake. Drop comment yako na tutapitia, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.